Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Viongozi wa ODM wakiongozwa na party leader Oburu Odinga leo wameingia ground kule Kisii County ili kuendelea na ziara zao za kisiasa na kuendelea na kampeni zao ambazo wamezianzisha wakisema ya kwamba ni za kulinda ground. Lakini watazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, ODM imekufa na sidhani kana kwamba hii ODM itakuja kufufuka hivi karibuni. Tayari migawanyiko ambayo inashuhudiwa ndani ya ODM ni ishara kabisa ODM haitakuwa the same baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Kwa mfano, siku ya leo watazamaji wangu, wakati Oburu Odinga yeye alikuwa anaendelea na ziara zake pale ground, nao wananchi walikuwa na mheko, wengine wanasikika wakisema one term, bado wanasema Ruto must go. Yani ODM watazamaji wangu, sasa hivi ndio imekuja kubeba yale masaibu ambayo yalikuwa yanamuandama William Samoei Ruto. Masaibu kama kukua heckled, kukataliwa pale ground, kuimbiwa one term, kuimbiwa Ruto must go. Sasa wananchi sasa hivi hawatofautishi, wakiona ODM ni kama wamemuona William Samoei Ruto, na kama wanamchukia William Samoei Ruto basi wanaichukia ODM. Lakini watazamaji wangu, kuna jambo moja ambalo linanifurahisha hapa ndani ya ODM, kwa sababu wale viongozi ambao wamekuwa wakisimama na wananchi, viongozi ambao wamekuwa wakitaka uongozi mzuri, wao wamejiondoa na ODM sasa hivi. Na siku ya leo watazamaji wangu, hilo limeweza kuthibitishwa kwa sababu wakati Oburu Odinga na viongozi wengine wa ODM walikuwa kule Kisii County, naye Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo wote walikuwa kule jijini Nairobi. Na watazamaji wangu, ukilinganisha hizi mikutano mbili, unaweza kujionea mwenyewe ni wapi ambapo Wakenya wanataka supporters wa ODM wako kwenye upande gani, wako kwenye huu upande wa kina Edwin Sifuna ama wako kwenye huu upande wa kina Oburu Odinga. Wewe mtazamaji wangu, supporter wa ODM, uko kwenye upande gani? Kwa sababu ODM sasa hivi imegawanyika. Unaona kuna wale ambao safari yao ni ya kuelekea kwa upande wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, na hao wanaongozwa na Oburu Odinga. Alafu kuna hii timu nyingine ambayo inataka ODM isimamishe presidential candidate pale mwaka wa 2027. Hii timu inaongozwa na Edwin Sifuna, James Orengo pamoja na Babu Owino. Wewe mtazamaji wangu, uko kwenye upande gani? Uko unataka ODM iingie kwa broad based government na kumsupport William Samoei Ruto, ama unataka ODM ijiondoe na isimame kivyake pale mwaka wa 2027 na kusimamisha presidential candidate? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijaendelea, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu, ground inazidi kukataa ODM, na ninaona watazamaji wangu, mara ya mwisho hii ODM itakubali tu iendelee kubaki kwenye upande wa upinzani, kwa sababu endapo Oburu Odinga na wale viongozi wa ODM ambao wanasukuma hii ODM kwa upande wa William Samoei Ruto watafanikiwa kufanya hivyo, basi wajue ya kwamba watapoteza supporters wengi sana wa ODM. Hapo kwa broad based government wataenda, lakini wataenda peke yao. Hata kama wataenda na wa supporters wachache, lakini sio wengi. Idadi kubwa ya supporters wa ODM watafuata hii team ya kina Edwin Sifuna, James Orengo pamoja na Babu Owino, kwa sababu hiyo ndio team ambayo inaonekana kuwa na future ya ODM. Wale wengine watazamaji wangu, wao wako na tamaa tu, wanataka kukipeana hiki chama kwa ODM. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke pale ground muweze kujionea vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo, wakati Oburu Odinga amefika kule Kisii kuendelea na ziara zake za kisiasa na maendeleo na kuendelea kukipigia debe hiki chama cha ODM, huku wakitarajiwa kufanya mazungumzo ama kufanya coalition na William Samoei Ruto ama UDA kabla ya mwaka wa 2027. Kabla ya kuwekea hizi video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo ukiwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.
Nini nini ODM, lakini hiyo ODM ina haki ya kufanya mambo yake na kuendelea. ODM haiwezi kusimama nini kwa nini place moja. Kwa hivyo sisi tumeanza hiyo, na hiyo tukiendelea mbele kuongea na hao wengine, tuko hapa na Simba, yeye ndio first, ye ndio deputy party leader ya ODM, na nyinyi mmesema yeye ni lazima awe hapo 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 kwa meza, lakini mimi nimeongeza kusema sio yeye peke yake, yeye ataleta wengine kutoka hapa pia wawe pamoja na yeye. Hatuwezi kuwa. Kwa hivyo sisi tutaendelea, na tukiendelea mbele huko Ni kuongea mambo. Unajua hii serikali tuliingia kwa mlango ya nyuma, tuliingia kwa mlango ya nyuma kwa sababu hatukuipigia kura. Sio serikali sisi tulikuwa tumepigia kura. Sisi Raila alikuja kwa hii serikali kwa sababu kulikuwako masukusuku hapa na hapo. Wale majenzi walikuwa wamesukuma serikali kwa kona, walikuwa karibu kutoa, lakini tukaona kutoa serikali bila kura italeta vita kwa Kenya, kwa nchi yetu. Kutoa serikali bila katiba italeta shida kwa nchi yetu. Kwa hivyo tuliona tungojee mpaka uchaguzi. Raila aliingia kustabilize serikali iendelee. Lakini sasa tunaongea sisi serikali ambayo inakuja, tunataka tuingie na mlango ya mbele. Tunataka kuongea na kujua ni nini huku ndani ya hiyo serikali iko kwa chama chetu. Na kwa hizo mazungumzo nguvu yetu itakuwa ni nyinyi. Tukijua ya kwamba nyinyi mko nyuma yetu, sisi tutaongea na nguvu. Na nyinyi vile mnaweza kutusupport ni kuimarisha chama, kuongeza usajili kwa chama.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa ndani ya ODM. Watazamaji wangu, kama kuna chama ambacho kimesambaratika sasa hivi na hakina umoja, hakizungumzi jambo limoja, ni hiki chama cha ODM. Unaona James Orengo yeye akizungumza ana kashifu mambo ya kuingia ndani ya broad based government na kutengeneza serikali pale mwaka wa 2027. Yeye anataka ODM ikuwe na msimamo wake kando na huu wa msimamo wa broad based government, kwa sababu endapo ODM itaendelea kujifinyilia na upande wa William Samoei Ruto, hujua kwamba itapoteza ground na wale supporters watahamia kwenye vyama vingine kabla ya mwaka wa 2027. Na hizo kura ambazo William Samoei Ruto anazitafuta kutoka kwa Luo Nyanza huenda hatozipata pale mwaka wa 2027, kwa sababu wananchi wanajua ya kwamba hii ODM kujiunga na William Samoei Ruto, kitu cha kwanza ilikuwa ni usaliti mkubwa sana. Hii ODM ingesimama na wananchi pale mwaka wa 2024, tungefaulu kubadilisha hii serikali hapa nchini Kenya. Lakini unaona ODM baada ya kuamua kuingia kwa broad based government, vile ambavyo mambo yalifanyika, vijana wa Gen Z wakajipata wako peke yao. Yaani watazamaji wangu, vijana wa Gen Z walikuwa wanajitokeza kwenye maandamano ya Baba Raila Amolo Odinga, lakini wao vijana wa Gen Z walimhitaji Raila, yeye akaweza kuondoka. Lakini ni mambo ya kisiasa na amekuwa tu akifanya hivyo hata kabla hajaiaga dunia. Huo ndio umekuwa mtindo wake katika serikali zote ambazo zimekuwa zikitangulia, amekuwa akitafuta njia ya kuingia kwa serikali, lakini hakuna siku hata moja ambayo aliwahi kukubali kusimamisha presidential candidate tofauti na yeye. Hata kama Raila Amolo Odinga alikuwa kwa government, lakini katika kila uchaguzi ODM ilikuwa inaingia kivyake bila kumezwa na chama kingine cha kisiasa. Sasa pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, viongozi wa ODM wakiongozwa na Oburu Odinga wasipokuwa waangalifu watapoteza ground, na hata zile kura ambazo William Samoei Ruto anadhani atazipata kutoka Luo Nyanza zitapotea kabisa. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mpasuko ambao unaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM. Hiyo yote kwa sababu ya hii broad based government na ni nani ambaye ataendelea kubaki ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa maoni yako ya mtazamaji wangu, wewe supporter wa ODM, unakubaliana na mpango wa Oburu kutaka ODM isupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ama wewe unapinga huo mpango na uko kwenye upande wa Orengo, Sifuna na Babu Owino ambao wanataka ODM ifront presidential candidate dhidi ya William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla ya tamasha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.